Mikataba inayosainiwa leo ni miwili. Ujenzi unatarajiwa kuanza ndani ya siku 14 baada ya kusainiwa kwa mikataba hii.
Ni hafla ya utiaji saini mikataba ya ujenzi wa majengo ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM inayotekelezwa kupitia mradi wa HEET ambayo imefanyika tarehe 3 Septemba 2024 katika ukumbi wa baraza la chuo. Utiaji wa saini za mikataba hiyo ulikuwa kati ya Chuo Kikuu cha Dodoma na MS Dermatoclasa Real Hope JV Mponela Construction and Company Limited kwa ajili ya ujenzi wa jengo la madarasa ambalo litajengwa katika ndaki ya sayansi za ardhi na uhandisi COESE pamoja na MS China Energy Engineering Group Jiangsu Number 1 Electric Power Construction Company Limited kwa ajili ya ujenzi wa jengo la maabara ya kisasa ambalo litajengwa ndaki ya sayansi asilia na hisabati CNMS.
Leo tumekutanika hapa kwa ajili ya kushuhudia mkataba huu ambao umesainiwa na wakandarasi wetu ambao wamepata bahati ya kushinda zabuni kwa sifa ambazo wamezionyesha. Mimi niendelee kusisitiza, mmeshinda kwa sababu mmeonyesha uwezo wenu kwenye makaratasi. Sasa maana yake tunataka tuone sifa zile za karatasi zinaenda kwenye uhalisia. Ndugu zangu, sisi kama mkoa UDOM tunaichukulia kama ni chuo cha pekee na ni chuo ambacho tunajivunia. Chuo hiki kina nafasi ya pekee sana kwa ajili ya kuleta wataalamu, lakini wataalamu wanatoka hapa wengi ni vijana. Kwa sisi tukitafsiri UDOM tunaona ni kama chuo ambacho kinatuletea vijana wengi ambao tunatakiwa tuwa include kwenye mipango yetu ya maendeleo kama mkoa.
Haya ni mageuzi makubwa sana. Lakini pia kwamba hivi visiwe ni vyuo vikuu kwa jina tu, bali kwa uhalisia. Na kwa UDOM ndio tunafaidi sasa katika kuendeleza miundombinu, kuendeleza kuzidisha ubora, walimu tuna ajiri zaidi, tuna train zaidi, na sisi kama baraza ambao tumepewa jukumu la kusimamia chuo hiki, tunafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba hatutawaangusha viongozi ambao wametupa jukumu hili kuhakikisha kwamba UDOM inazidi kushamiri.
Kwa hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, miradi hii ambayo imetajwa ni muhimu sana katika kutimiza ndoto. Ukisoma historia ya Chuo Kikuu cha Dodoma, waanzilishi walikuwa na lengo la kuhakikisha kwamba chuo hiki kinafikisha udahili wa wanafunzi 40,000. Lakini kulikuwa na kipengele kwamba iwapo miundombinu yote itakuwa imekamilika. Kwa hiyo sasa hivi tunakaribia wanafunzi 35,000, kwa hiyo hatujafikisha 40. Imani yetu ni kwamba hii miradi itatusogeza huko, na ni imani yetu kwamba lile lengo la toka mwanzo la kujenga chuo kikubwa nchini Tanzania ambacho kwa sasa kwa ukubwa, kwa maana ya eneo na hii miradi mingine inaongezeka, nadhani kitakuwa hakina cha mfano. Mimi nilikuwa nimeshaanza kampeni ya kumobilize watu wakubaliana na mimi kwamba tukiamua tukiita hiki ndio chuo kikuu cha taifa, hakuna ubaya wowote. Kwanza kiko makao makuu ya serikali na ni chuo ambacho kimejengwa kwa hela ya Watanzania wenyewe bila msaada wowote. Hata hii itakayotumika kwenye miradi hii actually ni hela ya Watanzania wenyewe kwa sababu tutalipa.
Kutokana na umuhimu na wa kukamilisha miradi kwa wakati na kuendana na muda wa mradi ambao unamalizika tarehe 30 Septemba 2026, tunaomba kwa dhati wakandarasi wetu kuharakisha kazi bila kuathiri ubora. Ufanisi wetu katika jambo hili utatathminiwa sana na utachangia kwa kiasi kikubwa katika kutimiza malengo ya mradi kwa wakati.
Mradi huu unatekelezwa pia katika maeneo mbalimbali hapa UDOM, ikiwa ni pamoja na kuanzisha kampasi ya UDOM katika mkoa wa Njombe, kuboresha matumizi ya teknolojia za kisasa katika kufundisha na kujifunzia, na kuuisha mitaala inayozingatia mahitaji ya viwanda ili kuongeza uajiri kwa wahitimu wetu. Robert Mauya kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.